Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, tukiendelea kupashana habari njema, taarifa mbalimbali za kijamii na za kidini pia. Karibu na uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Na leo ninakuletea taarifa ya Baba Mtakatifu Francisco tarehe 19 Oktoba mwaka 2023. Alimteua Mheshimiwa sana Padre Jovitus Francis Mwijage kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Mapadre Wazalendo Tanzania UMAWATA, mjumbe wa Baraza la Seminari Kuu Tanzania na pia mjumbe wa Kamati ya Uchumi ya Mashirika ya Kimisionari ya Kipapa PMS. Askofu mteule Jovitus Francis Mwijage anawekwa wakfu na kusimikwa rasmi kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba tarehe 27 Januari 2024, ibada itakayoongozwa na Kardinali Protas Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, akisaidiana na askofu msaidizi Methodius Kilaini, msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Bukoba, pamoja na Askofu Amachus Vincent Rweyongoza wa Jimbo la Kayanga. Ibada hii itatanguliwa na masifu ya jioni tarehe 26 Januari 2024 yatakayoongozwa na Askofu Flavian Matindi Kasala wa Jimbo Katoliki la Geita, ambaye pia ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Katika ibada hii, askofu mteule atakabidhiwa ufunguo wa kanisa kuu, atakula viapo na kukiri kanuni ya imani. Katika mahojiano maalumu na Radio Vatican, Askofu Flavian Matindi Kasala anamshukuru Mungu kwa uteuzi wa Askofu Jovitus, tayari kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Uteuzi wake ni kilele cha sadaka na majitoleo yake kwa kanisa, unyenyekevu na utii, msingi wa mafanikio katika majiundo yake ya elimu, maisha ya kiroho na utumishi wake ndani ya kanisa. Ni mnyofu katika maisha na utume wake. Askofu mteule Jovitus Francis Mwijage alizaliwa tarehe 2 Disemba 1966 jimboni Bukoba. Baada ya masomo na majiundo yake ya kipadre, tarehe 20 Julai 1997 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tangu wakati huo akabahatika kutekeleza dhamana na utume wake kama paroko usu parokia ya Mwemage na mwalimu na mlezi seminari ndogo ya Rubya, Jimbo Katoliki la Bukoba. Kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2011 alitumwa na Jimbo Katoliki la Bukoba kwa ajili ya kujiendeleza kwa masomo ya juu na hivyo kujipatia shahada ya uzamivu wenye historia ya kanisa kunako mwaka 2011. Kati ya mwaka 2011 hadi mwaka 2012 alikuwa ni jaalimu wa historia ya kanisa Seminari Kuu ya Segerea. Tangu mwaka 2012 hadi mwaka 2023 aliteuliwa kuwa ni mkurugenzi mtendaji wa mashirika ya kimisionari ya kipapa PMS Tanzania. Na tangu mwaka 2012 hadi uteuzi wake alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Mapadre Wazalendo Tanzania UMAWATA. Na pia kuanzia mwaka 2020 ni mjumbe wa kamati ya kimataifa ya uchumi ya mashirika ya kimisionari ya kipapa PMS. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, nikushukuru sana kwa kusafiri nami katika taarifa hii, na ni vyema na haki ukiendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii. Itakuwa ni vyema na haki na kuendelea kuufanya utume wa Upashanaji Media kuendelea kusonga mbele. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.